Asilimia ngapi zile? Kwenye 100% ni 99%, bado 1% tu Zimbwe Junior kuja Yanga pale.
Kwa mimi binafsi yangu kuniuliza habari za Zimbwe Junior, kwanza niongee kwa unyenyekevu.
Ni dakika za jioni jioni, nakwambia ndo usajili unaofuata huo.
Niongee kwa sasa nikwambie, niongee kwa unyenyekevu kuhusiana na Zimbwe Junior.
Ehe.
Namkubali na muheshimu. Namkubali na muheshimu na siwezi kutoa comment yote.
Ina maana unamkubali na kumheshimu, uweze kutoa comment.
Namheshimu na namkubali sana. Sema mimi binafsi kwa sababu hata wewe mwenyewe ni shahidi.
Ehe.
Kwenye mwili wangu waga nachora jina la Zimbwe Junior, captain.
Unamkubali.
Unaelewa? Kwa hiyo vitu vingine siwezi kuvizungumzia kwa sababu yule ni mchezaji na haya ni maisha na hii ni football. Kwa hiyo mwenye kunielewa atanielewa, asinielewa achana naye asinielewe, simenielewa. Yule ni mchezaji na hii ni football na haya ni maisha. Kwa hiyo mambo mengine tuyaache. Kwa hilo tu. Kwa upande wa Zimbwe Junior, mambo mengine tufanye nini tuyaache.
Hilo
Siwezi kulizungumzia.
hilo unamwachia mwenyewe kama mchezaji.
Tuachie kama mchezaji na vitu vingine tuviachie kama viongozi nani tuache wao. Mimi siwezi kutoa comment yote kuhusiana na Zimbwe Junior. Kuhusiana yani niseme maneno ambayo hayastahili, siwezi kufanya hivyo kwa Zimbwe Junior.
Sawa sawa.
Ndio hivyo binafsi ndio niko hivyo yani. Yeah.
Sasa mbona ukiangalia mpaka kwenye sasa hivi kwenye swala la usajili bado hamjaleta chuma chochote baada ya zaidi tu ya kutoa thank you kuongezeka.
Tutaleta, watu wasiwe na pressure, muda bado mwingi. Pressure wapunguze. Pressure wafanye nini?
Wapunguze.
Wapunguze. Yaani msimu huu kila kitu kinakuwa kipya. Lile basi letu Golden Dragon ile tunawapa wao, watatumia wao. Sisi tunakuja Eliza.
Hapa?
Tutawapa wao. Sasa basi sinakuja kama lile la Real Madrid. Lile tutawapa wao. Kwa hiyo lile basi yani
Kwani wana nini? Wana shida basi kwani?
sasa basi lao bovu lile. Sisi safari kila kitu kinakuja kipya. Walijue kwamba yani hata wale wachezaji wataokuja sio kama wale wako nini wale. Simenielewa? Matusi watu wamechoka. Simenielewa?
Nitakupata.
Matusi watu wamechoka. Kwa hiyo watu walielewe kwamba Simba wasione viongozi wako kimya. Hamna. Kama wewe ukitaka kujua kama kweli Simba kuna vitu vinakuja zaidi ya hivi, maana yake angalia kwenye zile wale wachezaji ambao wanaachwa. Simenielewa? Ndio utapata jibu kwamba wachezaji gani wanakuja. Wewe unaweza kumwacha Deborah Fernandez. Mzee Saidi alimuita Emmanuel Petit. Si ndio hivyo? Si ndio alimuita Deborah Emmanuel Petit? Sasa kama anaachwa yeye, unajua anakuja mchezaji wa design gani?
Inakuwa ni moto.
Kama anaachwa Fabrice Luamba midfield teacher, unajua anakuja mchezaji wa namna gani?
Hapo nakwambia kwamba kwenye swala la usajili mwakwambia mwezi kutoa hela kwa sababu bado anawadai pesa zake.
Ndio nataka kuambiaje?
Anapata hasara nyingi anakwambia.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Mimi nikwambie kitu hiki kimoja tu.
Kimoja.
Umeuliza jambo zuri sana. Unajua mashabiki wengi wa Simba Sports, wengi wao wale wanaopiga piga kelele hawajitambui kwa sababu moja. Simenielewa? Watu yani Yanga sisi washatuingia, washatujaza kwenye mfumo.
Nani mshaja?
Viongozi wa Yanga African Modern Taarab pamoja na mashabiki wao washatujaza kwenye mfumo kwa sababu moja. Tunaona tunagombana wenyewe kwa wenyewe.
Wenyewe kwa wenyewe hapo.
Wenyewe kwa wenyewe tunagombana, wao ndio wanapata chance ya kupita mle mle. Simenielewa? Wanakuambiaje kwenye maisha? Mimi nakufundisha hiyo. Usije ukamwambia mtu nitakuua. Simenielewa? Huwezi kujua nje kapita nani. Labda alikuwa na ugomvi naye. Simenielewa? Mwisho wa siku ataenda kufanywa kitu na mtu mwingine kwa sababu kauli ya watu walikusikia wewe, watu watakufuata wewe. Simenielewa? Kwa hiyo sisi tunachokifanya sisi mashabiki wa Simba, tunagombana wenyewe kwa wenyewe kwa wataki viongozi wetu, ndio tunawapa wale njia kuweza kutushambulia sisi. Lakini sisi tungetulia, tungewasikiliza viongozi kitu gani wanafanya, vitu vyote visingekuwepo. Ndio maana nawaambia wale hawajitambui, wale machawa, simenielewa? Ndio hicho mimi. Yaani siku zote ukiruhusu hata kwenye familia mkiruhusu kugombana wenyewe kwa wenyewe, hata watu wa nje mnawapa njia.
Kwa ni upenyo mshawapa tayari.
Tulishawapa upenyo sisi wenyewe.
Mshaja kwenye mfumo.
Tumejaa kwenye mfumo, tumejizala kwa sababu gani? Hatujitambui.
Oh.
Yaani wengi wao hawajitambui. Hata tutaingiza mgogoro wa wenyewe kwa wenyewe. Si umeelewa? Tunauingiza mgogoro wa wenyewe kwa wenyewe. Tunawapa njia wale majirani zetu. Si umeelewa? Watu wataalabu wale. Tunawapa njia, sasa hivi wao wanatushambulia. Na lazima watushambulie kwa sababu sisi wenyewe tunagombana. Tungetulia kama walivyotulia viongozi, wanafanya vitu vyao chini chini, kimya kimya. Baada ya hapo watatangaza. Ya yote yangetokea?
Singetokea.
Yasingetokea, lakini kuto kujitambua. Si mnaelewa? Kuto kujitambua ndio maana mambo yote yanatokea.
Sawa.
Ndio vitu kama hivyo, na tubadilike.
Sasa unafikiri viongozi wenu hapo wafanye kitu gani ili muweze kutoka kwenye huo mfumo wa Yanga kama ulivyosema?
Mimi naomba kwamba viongozi wangu wasivunjike moyo, wafanye kazi ipasavyo, watuletee wachezaji. Sio Mongola ndege wala bomba mbili. Si mnaelewa?
Sawa.
Watuletee wachezaji, sio Mongola ndege au bomba mbili.
Uchochoroni hao.
Au Kitunda au sijui wapi, si mnaelewa?
Watuletee wachezaji ambao wanajua kwamba hao wachezaji quality yake inafanana na Simba.
Sawa.
Simenielewa? Baada ya hapo maneno yote yataisha. Sasa hivi tunaona watu sijui nini, Simba wasajili sisi tume BALLA CONTE sijui nini. Sasa ili haya maneno yote yasiishe, yaishe haya.
Yaishe.
Maneno yote yapotee. Walete sasa wale wachezaji.
Wote vyuma na
Kama ukisema unaleta kweli Mabululu, lete Mabululu. Si umeelewa?
mtaweza kumleta nyie.
She.
Anaweza kumwacha.
Sasa kwani wale sisi na wale nani yuko juu? Wale na sisi nani yuko juu?
Nyie mpo juu.
Sasa kitu gani kinashindikana? Wewe unataka, unajua Simba imeanzia wapi?
Fedha kifedha.
She, fedha sisi ipo. Unajua Simba imeanzia wapi?
Fedha ipo hapa wakati mwa anadai kila siku.
Anadai wapi hizo propaganda? Hii Simba unajua imetokea wapi? Simba imetokea kwenye bajeti ya milioni 700 si 600 mpaka sasa hivi tunafikia kwenye bilioni 7, bilioni 8. Tunaenda hivyo. Si umeelewa? Tumetokea kwenye nafasi ya 100 huko kwa ubora barani Afrika, sasa hivi tukaja nafasi ya 85, sema sijui ngapi, sasa hivi tuko nafasi ya 5. Ndio tunaenda hivyo.
Wanakwambia Mabululu ana adha ya kuchezea Simba, labda Yanga wanakwambia.
Sasa wewe kwa kweli kwenye akili zako, yani mtu yoyote ambaye kweli ana akili za kuvukia barabara, maana mashabiki wa Yanga akili zao za kuvukia barabara, uelewa? Kwa sasa wewe kweli unaweza kusema Mabululu hana haja ya kuchezea Simba, timu nafasi ya 5.
Ndio wanaosema wengi wao.
Kwa sababu wewe timu ambayo target yake umesikia?
Yaani
Simba target yake kuishia nusu finali. Si umeelewa? Msimu huu target yake kuishia nusu finali.
Nakupata.
Yanga kama alivyosema kiongozi wao, rais wao, rais wa Yanga African Modern Taarab, kama alivyosema wanataka ndoto yao kuingia kwenye makundi. Hajasema hivyo?
Amesema.
Sikasema kuingia hasa nusu finali na makundi, kipi kikubwa?
Finali.
Nusu finali, si ndio hivyo? Si kasema rais. Mbona unataka kupindisha maneno? Rais wao ndo kasema.
Ndio kasema.
Kasema sisi ndoto yetu msimu huu na wamejipanga tuingie kwenye makundi ya CAF Champions League. Kwani sio liko wazi? Sisi viongozi wetu mwaka robo ya klabu bingwa hatuitaki, tunataka nusu finali. Sasa Mabululu akaishie makundi. Wewe na kuingia kilini Mabululu akaishie makundi.
Kwani
Msimu ulioisha akiwa na Al Hilal Tripoli tumepiga chuma tatu pale. Sasa hivi anataka raha. Kwa sababu Simba kuingia robo finali ni kama wewe kuingia chumbani kwako.
anataka vikombe tu.
She, vikombe vinakuja ukiwa na mikakati thabiti, si umeelewa? Simba kuingia robo finali ni kama wewe kuingia chumbani kwako. Lakini Yanga kuingia makundi ni sawa sana ngamia kupenda kwenye tundu la sindano.
Acha bwana.
Na ndio maana hata rais wao kasema hivyo hivyo.
Kwamba
Simba kuingia robo finali ya CAF Champions League ni sawa sawa na wewe kuingia chumbani kwako au mimi kuingia chumbani kwangu. Lakini Yanga African Modern Taarab pamoja na viongozi wao wanalijua hilo kwamba wao kuingia makundi ya CAF Champions League ni sawa sawa ngamia kupenya kwenye tundu la sindano, ugumu wake.
hiyo inaonyesha kitu gani kwa Yanga hii?
Sasa uthibitisho umetoka juzi kwa rais wao, sikasema mwenyewe
Kwamba kasema kwamba
msimu huu target yao kufika makundi.
ndio hiyo kumbe.
Vitu viko wazi.
Unaona ni ngumu sana kwa.
Sasa ni ngumu mwenyewe kaona, kwani msimu ulioisha wameishia wapi? Wameishia wapi msimu ulioisha? Pamoja na kucheza zile mechi za kwangu kwako zile. Sio mechi za kwangu kwako si zile zile.
Mechi za kwangu kwako kumbe.
Sasa Chamanzi na kwa Mkapa si ndio pale pale?
Ndio.
Chamanzi na kwa Mkapa si ndio pale pale kwangu kwako.
Pale pale karibu tu pale.
Haya. Walikuwa ugenini Chamanzi, walikuwa nyumbani kwa Mkapa, wewe na kuingia akilini.
Hiyo
Hawajacheza mechi zote hapa, zile za awali zile.
wamecheza.
Si wamechezea hapa hapa zote. Haya, mechi msimu ule hivyo hivyo wamechezea zote hapa hapa. Zote kwangu kwako hivyo hivyo hapa hapa.
Hiyo
Haya, sasa kuna nini? Kuna timu hapa.
hamna timu.
Lakini sisi tunaambiwaje nyinyi? Tunaambiwa National Experience, Mamelodi, RS Berkane na Simba Sports. Nyinyi mtaanzia hatua ya inayofuatia. Tulieni kwanza, waangalieni kwanza chekechea huku. Hawa chekechea.
Kwa hiyo inaonekana kwa Simba msimu ujao bwana itakuwa ya moto sana, vikombe itakusanya sana yani.
Sasa sisi target yetu msimu ulioisha walisemaje? Kwa sababu msimu wa 23-24 Simba imecheza nafasi ya 3. Target yetu ilikuwa Simba kuitoa kwenye kombe la shirikisho tulete kwenye CAF Champions League.
Sawa.
Si umeelewa? Timu imerudi kule, yani maana yake nataka tulete wachezaji sasa. Ndio maana msimu unaokuja sasa itakuwa bora zaidi ya hii.
Hawacheza.
Zimbwe kasema hivi, katika misimu yake yote aliyocheza Simba, misimu yote Simba bora ndio hii na kocha bora ndio huyu.
Yote
Wewe unakataa unakubali?
inayokuja au msimu ulisho. Hiyo.
Misimu yote aliyocheza yeye kacheza zaidi ya misimu 10 plus. Misimu yote 10 aliyocheza yeye plus. Si umeelewa?
Yote
Msimu bora, kocha bora, kikosi bora ndio hichi. Kasema Zimbwe kapteni. Si umeelewa? Wewe unakubali unakataa?
Hilo nawaachia wachambuzi hilo.
Unawachiaje? Mimi si uniulize mimi.
Wewe unakubali unakataa?
Mimi nakubali kwa sababu moja.
Shabiki.
Sio kishabiki.
Kinini?
Ngoja tu hapo hapo, ngoja tu wake tuseme sio kishabiki.
Mchambuzi kinini?
Hatujaingia finali.
Mmeingia.
Sasa nitajie katika hiyo misimu aliocheza Zimbwe yote, ukiondoa msimu huu, msimu gani alicheza finali?
Sijaona.
Hajacheza finali. Aishi Manula Tanzania wani. Haya, hajavaa medali.
Kavaa.
Ulimwona kabisa anaichumu ile medali ile. Sasa hivi yuko Azam FC pale. Umeelewa?
Hiyo bado kavaa medali.
Ashe wangu. Wewe unafanya ndio maana nakwambiaje hiki ndio kikosi. Yeye kacheza ile Simba unasema yake na Luis Jose Miquissone, Katsu Chama, Meddie Kagere, Simba iko ya moto. Umeelewa? Ilifika watulisha makalobo. Ndio maana akakwambia kapteni, hii ndio Simba kwake yeye ndio bora.
Sawa sawa.
Simeelewa?
Sawa sawa. Kaka, kwa kumalizia malizia una nini cha kusema sasa?
Kwa kumalizia bwana. Bwana, tarehe 2 tuna ufunguzi wa chani pale. Sasa mimi kama mshabiki wa Simba, mzee wa kujichora, mzee wa Simba Sports, nawaomba mashabiki wa Young African Modern Taarabu, simenelewa, mashabiki wenzangu wa Simba Sports na wapenza soka wote kwa ujumla, tuweze kushikamana kwa sababu haya mashindano yanachezea kwetu, simenelewa, tunafungua sisi.